Kwanza mwanamke ajue kudanga ndo inanoga.
Ushakudangiwa babu?
Mambo ya kudanga ndo mambo ya Uswahilini. Balaa MC kama anasikia nini, tuko kwa mazungumzo, ni mwanangu. Of course huyu kweli ilitoka kutoka moyoni na Majizzo ni boss wetu na ndo father wa huu muziki.
Eyo Kenny, kama ulitakiwa umpe zawadi sasa hivi ungempa zawadi gani?
Ai bwana, huyo mzazi huyo bwana, zawadi yake bado. Maisha mazuri vipi bwana, tunaganga njaa. Jamani, hamna mwenye maisha mazuri hapa. Njaa yani zimekaa paka shingoni.
Ya plani kwenda kuongea vizuri sasa na mama.
Yaani unamaanisha Zuchu.
Bidi tufanye kweli.
We subutu. Bimkubwa kama anasikia mwaliko anipe. Mimi kijana wake ndio yule anaita ABENEKO.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa QTV Tanzania? Karibu kwenye Q Exclusive, sehemu pekee ambayo tunanyosha maelezo vizuri kwa watu tofauti tofauti ambao tunahitaji kwa namna moja au nyingine mwajue na mwafahamu vizuri. Pembeni yangu hapa niko na mtu mzima Abeno. Sio, umenielewa vizuri?
ABENEKO.
ABENEKO, da, hili jina hivi kwanza ni jina la wapi hili?
Yes, huyo ni ABENEKO chatu mla watu, nyoka wa dhahabu. ABENEKO ni jina ambalo la Kibantu na ni jina la ukoo na ni jina la familia. Kwa sababu kwa familia yangu tayari wazee tayari tangia kwa kipindi cha nyuma ni wasanii.
Nakubali, nimeona. Kabla sijaanza chochote, mimi natamani unifungulie hichi kipindi au hii interview kwa bless kidogo, ili nitakapoambia watu naongea na ABENEKO waelewe kwamba huyu ni mtu fulani. Hem, ni bless kwanza kidogo.
Au sio? Kwanza mwanamke ajue kudanga ndo inanoga, zilipendwaga mamba kudanga bwana mmoja. Hey, hey. Na hata kama una sura mbaya paka poda, malaya gani uvai shanga uoga. Na siku hizi habari ya mjini bwana we kujichubua. Kama uwezi hata kipini basi toboa. Kama unadanga warangie watu wazima, sio unadanga alafu nguo unazima.
Basi kwanza. Kwa nini wadangia watu wazima?
Sino mama kudanga, so unadanga na watoto tena nini mzee wangu? Na hiyo ni mambo ya uswazi nini, ndo mambo yetu Swahilini, kwa hiyo tunaishi nao.
Hivi ngoja mimi nianzie hapa. Kwa ninavyokuangalia na ulichoimba kule kwenye Tupishe, sioni kama ni wewe ni umeandika. Hebu niambie kama ni wewe ulikuwa umewaza nini hasa kwenye Tupishe mpaka ukatugea dude kama lile?
Wimbo of course sijaandika mimi wote, lakini wazo wa wimbo nilikuwa nalo mimi na wameandika watu watatu huo wimbo. Of course Waswahili Band wa mwandishi mmoja pale, alafu pia na Dilak ambaye wote ni wasanii ambao wako pale kwenye Unique Sound. Kwa hiyo na pale wasanii tunashirikiana. Kwa hiyo mimi nilikuja na idea waka develop, kwa hiyo ndo ikaja kupatikana finishing ile. Kwa hiyo shout out kwa familia ambao tuko pamoja, lakini mimi napendaga nije na wazo ndo niandike. Mtu akiniandikia wimbo tu bila wazo langu kukubaliana nao na kwa si kipengele. Kwanza sikubali yani, kwa sababu ukishakuwa na wazo ina maana kitu fulani kipo unachotaka ukisema.
Kwa jinsi ile nyimbo ilivyo, kwa sababu umeshasema mwenyewe haujaiandika 100%, wewe umesaidiwa na watu ambao kidogo hapo kwenye career hiyo. Pengine waga mtu ukiandika kitu kuna kitu lazima kiwe kilishakukuta.
Ndio.
Ushakudangiwa babu?
Mambo ya kudanga ndo mambo ya Uswahilini na ndo mambo sasa hivi habari ya mjini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna experience, na mimi kama msanii na inabidi niimbe vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo kwa mimi yangu personal siwezi nikazungumza hapa, au sio? Lakini nafikiri ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii, na ndio maana kwa mfano hiyo story watu wengi wamekuwa wakiguswa na wakisikiza tu mistari wanacheka tu, wanasema hawa bwana nao vijana nao. Lakini kumbe sio vijana, ndo habari yenyewe ya, kwa sababu udangaji upo na umbea upo, vitu mishemishe za usiku za Dar es Salaam wote watu tunazijua, au sio? Kwa hiyo ni story tu ambayo ipo tu kwenye maisha ya kila siku kwa upande wa Uswahilini.
Nafikiri Tupishe ni kazi yako mpya. Before hapo kulikuwa na I think ni Mshakunako, si ndio? Moja kati ya ngoma pia ambayo umeweza kufanya vizuri zaidi. Ukiangalia Mshakunako na Tupishe, unafikiri Tupishe sasa hivi ni kwamba bado watu hawajaielewa au unaipa muda kwanza?
Atupishe watu wameshaielewa, watu wameelewa vizuri tu, alafu Ni nyimbo ambao kwa mfano haijatumika nguvu sana kutegemea wewe ulivyofanya hivyo nguvu iliyotumika kwenye Mshakunaku. Kwa hiyo ni wimbo ambao ngoma ambao watu wengi wameipokea fresh, na isipokuwa tunajipanga mdogo mdogo vitu viende, na safari hii haihitaji haraka kwa sababu ukitaka haraka sana hutofika tunapokwenda. Kwa hiyo ni mdogo mdogo hivi, mpango hii inaenda, tutaachia kazi nyingine hivi karibuni soon. Kwa management ikishaamua, Kandoro Baba Entertainment ikishaamua kwamba wimbo gani utoke, utatoka. Wimbo zipo zisharekodiwa, ni kuamua tu wimbo gani unatoka. Yeah.
Imekaa fresh sana. Lakini kuna kitu nimekiona kwenye kazi zako. Vipi, unafanya mziki umeridhika au labda umepanika? Kwa sababu sioni ile promotion ambayo kama msanii ambaye anaanza inabidi aifanye ile kiuhalisia, kwa sababu ukiingia pale kwenye account yako Instagram ziko posti chache sana, alafu mzee utakuwa ufanye promotion za kutosha, kina mashalavu nini wahusike muwe, si unajua.
Ndio tunajipanga kusema kwa sababu sisi underground. Mimi usije ukafikiri kwamba mimi mkubwa kihivyo, hamna lolote. Kwa mimi underground, mashabiki nini wa support love, watu wana Singeli family nini, wana muziki wote wa Singeli tunafahamiana. Yani to show love, tusapotiane kwa wasanii wengine wanaoanza pia waweze kupata nafasi, ili kwa sababu promotion inahitaji budget na vitu kama hivyo sana, vitu hivyo unakuta sometime hauko vizuri. Kwa hiyo unaachia ngoma afu unafanya pale unapoweza.
Kabla sijaendelea na swali lingine, ningependa nikushauri kitu kimoja. Swala la kujiona mnyonge hilo linabidi liishi. Yaani usikae kwenye kamera kama hivyo ukasema jamani sisi underground sijui nini. Yaani imagine ukishavulia nguo inabidi uyaoge, si ndio?
Lazima uyaoge. Nakubali. Salute, salute.
Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiongelee, umezungumzia swala la support, ni kitu kizuri kwa wewe ambaye unakuja. Binafsi mimi ninayekufahamu najua huko tokea way back ushafanya kazi na wasanii wakubwa.
Ndio.
Kazi yako Tupishe umeiachia tu hivi, nimeona mastaa wakubwa wamekuja kina Balaa kina nani. Hujafikiria kufanya nao collab labda kutoa sehemu moja hapo ulipo kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu tunaamini wao kuna mali tayari wameshafika?
Yeah, Balaa MC kama anasikia nini, tuko kwenye mazungumzo, ni mwanangu, ni mtu wa familia, ni mtu ambaye tushafanya naye kazi tofauti. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi na nimemuomba support yake kama brother, kama mtu ambaye tayari ameshajua njia yuko tunapoelekea wengine. Kwa hiyo kusapotiwa ni yeye kuamua kwamba anamsupport vipi mtu ambaye mwingine anayetafuta ile njia. Lakini nazungumza naye, one time comes tutafanya kazi, lakini ndo tuko kwenye process. Yeah.
Akubali, yani imekaa kizazi sana. Nafikiri support ni kitu cha msingi sana kwa kitu chochote, na ukiona kama wewe unasema ndo umeanzaanza tena game sasa hivi alafu unakutana na support na nini, kitu kizuri. Lakini wewe baki huko, mimi nafahamu ulikuwa unaimba Singeli, umeingiaje mzee wangu? Au umeona sasa hivi huko ndo kuna hela?
Mapenzi. Hapana, mapenzi na mziki ambao tayari una nguvu kwenye jamii. Kwa hiyo Singeli ni mziki kabisa, ni mziki wa taifa. Hamna kila mtu anayepinga hilo, na ni mziki ambao una nguvu. Yaani Singeli sehemu yote Tanzania nenda utausikia, yani kwenye pikipiki unasikia tu, "Oi habari ya weka hiyo. Amsha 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 baba." Unajua? Kwa hiyo ile love ile ya show, yani mziki una power. Singeli music is very powerful music. Kwa hiyo mimi ile ndio imenigusa kufanya ni kwa nini nitake kufanya ule mziki. Kwa hiyo na mimi way back tayari ni kwa mwanamuziki, kwa sababu kama watu wafahamu, lakini mimi ni mwanamuziki, napiga vyombo na napiga gita, nafanya muziki mingine. Kwa hiyo Singeli imekuwa ni muziki ambao umenigusa ndani, na kama msanii kitu cha kwanza mimi, kitu cha kwanza nakipa nguvu ni nini moyo wangu unataka, kwa sababu huwezi ukanilazimisha nifanye kitu fulani. Kwa hiyo mimi nimependa kufanya muziki huu, kwa hiyo ndo nimeuanza. Wananchi wakubali, wenye Singeli yenyewe fan base itanuke, wadau tupige mashow tofauti tofauti, tupige mashow nini, Mungu akibless mpaka tuende mambele nini, tuipeleke Singeli zaidi mbali, kwa sababu hiyo that's the thing ambayo tunahitaji. Yeah.
Nafikiri kwa kukazia hapo, labda ni wasanue watu alafu utakuja utufafanulie vizuri. Tarehe 1 Januari, yani mwaka ndo unaanza mwaka 2023, kuna posti yako uliposti Instagram, ulikuwa na Boss Majizzo.
Ndio. Ndio.
Uliandika mkeka fulani hivi ule wa kutoka moyoni kabisa yani. Unajua kuna caption nyingine mtu akiandika anasema huyu atakuwa ameachwa. Huyu atakuwa kaumizwa au kapata, lakini ile uliandika kutoka moyoni. Tunafahamu Boss Majay ni mtu ambaye anasupport sana muziki wa Singeli. Na wewe sasa hivi uwe rasmi upo kwenye Singeli. Labda pengine tulitamani kujua, pamoja na mashabiki zako pia wanatamani kujua ni kitu gani hasa ile siku ambayo ulikaa na Boss Majay mliongea na ni kipi ambacho alikushauri?
Ya, kusema nini tuliongea, kusema kweli bado sijafikia wakati wa kusema nini tuliongea, na kama nilivyoandika kwenye ile bandiko langu pale, of course huyu kweli ilitoka kutoka moyoni, na Majizzo ni yani boss wetu na ndo father wa huu muziki na ndo mtu ambaye amefanya kitu kikubwa katika huu muziki. Yani dedication ile unaiona ni kubwa sana na ni kitu ambacho kinahitaji heshima na hata yani heshima, ile tunzo ya heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ilikuwa it's one of ni kama ile the dreams come through kwa kupata conversation, kupata picha ya pamoja na mzee mwenyewe, mzee wa kazi, boss kazi. Kwa hiyo na pia nikawa nimeweka maono zaidi ya kufanya naye mazungumzo mengi, kwa sababu mazungumzo huwezi ukazungumza mtu siku moja yakaisha. Kwa hiyo mazungumzo yapo, na mimi pia ni mtu ambaye nina asili ya ujasiriamali. Kwa hiyo mimi ni very thinker na mawazo mengi yanaendelea ambayo nafikiri kwa by the time nikipata fursa zaidi yataweza kudhihirika. Hata kama interview hii itatunzwa siku moja, watasema ah, refer interview fulani fulani, jamaa alisema kwamba kuna maono fulani mengi makubwa ambayo yakipata nafasi anaweza akasaidia taifa, yakawasaidia vijana wengi, na kama vile kuwa inspired kutoka kwa Majizzo na pia kufanya vitu vingi vya kimaendeleo, kwa sababu Tanzania tuna fursa kubwa sana na vijana tuna fursa nyingi sana zinazotuzunguka, isipokuwa ni muda gani unaweza ukaziona hizo fursa na namna gani unapambanua kuipata hiyo fursa ikaja kufika mkononi mwako na ikawa yenye manufaa na yenye kuleta tija. Kwa hiyo nashukuru Majizzo ali show love na pia conversation will take over, na pia vitu vingine, plans zingine kubwa zaidi zitakuja.
Mi bana nipende kukupongeza na yani the way kwanza unavyoongea, ndio maana nikakwambia mzee wangu wewe sio underground. Unajua underground hilo swali angeweza kujitafuta, oh unajua si nini, lakini umejibu kiutu uzima zaidi. Inaonyesha kwenye hii game watu tu inabidi wakope muda, sio? Umenielewa? So ukiachilia mbali na singeli sasa hivi ambao unafanya na nini, actually unafanya vizuri. Unafanya vizuri kwa mfano kama Mshakunaku ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini hata Tupishe na yenyewe ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri ile kinoma noma. Pengine labda ningetaka nijue kwenye management ni mipango gani ambayo unayo, kwa sababu umekutana na Majizzo, umeshusha mkeka fulani hivi kwamba huu mwaka umeukamia, labda pengine baada ya Tupishe project gani zinafuata, tutegemee nini, mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Yeah, of course mimi sio msemaji wa management. Kandoro Baba Entertainment na mtu ambaye msemaji, na lakini kwa sababu tuko hapa, naweza nikatumia fursa tu kusema machache nayajua. Management kusema kweli na mpango mkubwa, na sio kwangu mimi tu msanii mmoja, kwa wasanii wote ambao wako kwenye management, na sisi tunalelewa katika mazingira ya upendo na kusapotiana, na hali ya majungu sisi kwetu sisi haihitajiki hiyo, au sio? Kwa hiyo the plan ni kwamba to release kazi frequently, kwa sababu kipindi cha mwanzo tuli release moja alafu inakaa muda mwingi kabla haijatoka nyingine. Kwa this time kitachotakiwa ni kule kufanya mwendelezo wa kazi. Na pia kwa sababu pia kwa mfano wengine hawajaanza kufanya mashow, mi bado management haijaanza kunipa shows na hapa kadhaa, kwa sababu bado nipo kwenye hali ya kufundishwa, kupikwa. Kwa hiyo ina maana by the time nyimbo kama 5 6 zinapokuwa zimeshatoka na zimeenda, sasa utaanza kusikia sana wanazungumzia mambo ya shows na plans zingine kubwa kabisa. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, wakae kwamba wajue kabisa yani plans nyingi zinakuja, mziki mzuri unakuja na ideas nyingi creative zinakuja. Kwa mfano idea Nipishe, umeiona mle video yenyewe unyama mwingi tu, alafu audio ndo unyama kabisa, yani kila kitu unyama. Kwa hiyo kazi nyingi nzuri zinakuja, na tukifika kwenye show sasa pia ndo utakuja kusema kwamba hii ni habari gani, ni habari nyingine kabisa.
Eyo Kenny, kama ulitakiwa umpe zawadi sasa hivi ungempa zawadi gani?
Ai bwana, huyo mzazi huyo bwana, zawadi yake bado, lakini atapata zawadi. Yaani zawadi ya Kenny atapata zawadi. Huyo mzazi wangu namrespect sana. Yaani brother yuko very talented, ana skills kubwa, anamjua msanii amchekeche vipi akae vizuri. Kwa hiyo katika hiyo shout kwenye hiyo hapo Tupishe kila kitu, yani madiko yote Kenny nampigia saluti zake. Salute bro.
Bana Kenny, na mia kwangu hiyo, unaendelea kutufurahisha. Lakini turudi nyuma sasa kidogo. Nataka tuzungumzie kazi ambayo ulifanya na Khadija Kopa, Kizauzau kama sijakosea.
Yes.
Ile ngoma sasa zamani na sasa hivi kidogo kuna utofauti, inaonyesha sasa hivi maisha kidogo mazuri.
Mzee wangu. Maisha mazuri vipi bwana, tunaganga njaa. Jamani, hamna mwenye maisha mazuri hapa. Njaa yani zimekaa paka shingoni.
Sasa hivi naona kidogo alhamdulillah nini macho matatu na nini hivi, si wewe si
Unaona tena kitambi nini? Hii nimepewa na management nije kwenye interview. Si branding.
acha utani.
Management ambaye shika simu nini? Na ni simu ya, sio simu ya, ni simu ya ofisi.
Ndio maana naona kila saa unajua
Unajua nini?
bana Kandoro Baba umetisha. Kwenye masuala ya branding umetisha. Bana turudi hapo kwa bi mkubwa Khadija Kopa. Ile ngoma kama ulikuwa unaelezea kwamba kuhusiana na binti na nini, bi mkubwa kama anakupa baraka vipi? Sasa hivi mtoto wa bi mkubwa nafikiri umemuona. Huja plan kwenda kuongea vizuri sasa na mama.
Yaani unamaanisha Zuchu. Bwana, si unanitafutia ugomvi mimi kijana watu, yani nikose pa kukaa hapa.
Sasa Khadija Kopa sio kweli bana. Sasa unaenda unaambia bwana bi mkubwa, unajua ile nyimbo sasa inabidi tufanye kweli.
Ah, wewe mzee wangu, wewe mzee wangu. Ah, we subutu. Zile mali za watu baba. Okay, anyway, mi tuzungumzie zaidi wimbo wenyewe. Of course wimbo ule ni wimbo ambao nilikuwa na hisia fulani hivi. Na ilikuwa ni wimbo ambao naona okay, kuwakumbusha tu vijana kwamba yani kama ukitaka binti nini nini, wazazi pia wanaweza kwa sababu vijana tumekuwa na mitazamo fulani kama yani wazazi wakikuchagulia mke tu miayusho, unajua. Kwa hiyo kuwekea zana tu kwamba pia inaweza kwa bado ikawa iko positive na wazazi wakakusaidia kwenye hiyo process, kwa sababu wao wenyewe ndio wameshatangulia, wameona jua kabla yako na wamekulea. Kwa hiyo ina maana tu ni hali ya kuwasikiliza wazazi wanasemaje. Kwa hiyo ndio ile ngoma ilikuwa kizauzau, na ilikuwa kwenye concept fulani ya kuoa hivi, yani mtu anataka kuoa. Na kipindi kile ngoma ilifanya vizuri for sure, na haikuzunguka sana kwa sababu bado pia tunajitafuta. Na kila katika safari ya muziki, kitu ambacho labda watu wengi hawajui, kila mtu ana nafasi yake. Kuna mwingine anaanza leo tu siku mbili ametoboa, ni fresh. Bless. Mwingine anaweza akata miaka 20 kwenye muziki anapambana nao.
Ila anapiga mshindo mmoja yuko
Aya, afu siku moja kaacha tu karudi kwake kulima, nyimbo fulani huko nyuma imelipuka. Kwa hiyo muziki hatuwezi mimi sifanye muziki kwa sababu ya kushindana na mtu. Yaani hata wanamuziki wa Singeli ambao wapo wakubwa tunaangalia, mimi sishindani na mtu. Mimi nashindana na mimi mwenyewe, jinsi gani naweza nikaa nakua kila siku, jinsi gani naweza kaa najifunza vitu vizuri kila siku, jinsi gani naweza kaa career yangu ya muziki ina improve kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hizo mbio za mtu mwingine mimi siziwezi. Mimi naenda mbio zangu za kinyonga mdogo mdogo. Lakini unakuta paka miaka 50 tupo. Unajua, slow but sure. Kwa hiyo that's the love and that's the plan. Kwa hiyo yeah, wimbo ule pale Khadija Kopa alini bless, mama bi mkubwa alifanya fresh kiroho safi na tukafanya video ile pale, video imetulia kabisa ile pale. Na nakumbuka experience fulani fulani bi mkubwa alini invite kwake nini na vitu kama hivyo, ile kutu alibless na alikubali kazi.
Subiri hapo hapo. Bi mkubwa alikukaribisha kwake. Vipi kipindi hicho Zura alikuwepo?
Akisi kwenda.
Kwa nini sasa?
Si mambo tu ya kazi.
Sasa uzuri ule mwaliko si bado upo, inabidi uende sasa hivi.
Ah bwana, bi mkubwa kama anasikia mwaliko anipe. Mimi kijana wake ndio yule anaita ABENEKO. Kwa hiyo mimi nipo nasubiria kazi, nasubiria mwaliko.
Utakubali kwenda Zanzibar kweli?
Ah, mimi wewe wiki ijayo naenda Zanzibar. Zanzibar ndo home mimi.
Mimi nafikiri kuna kitu jamaa anakitengeneza hapa, lakini tutajua tu kwa sababu bi mkubwa alishambless kwenye nyimbo, unajua hata akienda nyumbani mambo atakuwa anaenda fresh. Bana, kwa wasiofahamu mbali na kwamba we ni performer, we ni musician, pia ni choreography, si ndio?
Choreographer.
Hilo jina sasa ndugu yangu. Ma choreography waga wanafundisha watu moving dance na nini na nini. Umetoka nje nini vipi sasa hivi hizo mishe bado unazifanya au umefocus na muziki wetu wa Singeli?
Nimefocus na muziki wetu wa Singeli.
Hapo tu.
Yeah.
Huoni kwamba labda ile issue wakati unafanya vile unavyosafiri labda Arizona wapi kule ambako nimeona umefika, ukiingiza sasa na Singeli kwamba mmoja anaweza akamsaidia mwenzake ukasogea mbali zaidi?
Hiyo ni kwa baadaye. Kwa sasa hivi nimefocus na muziki zaidi na yeah, nimefocus na muziki. Hiyo itakuwa kama ni kitu extra. Kwa sababu vitu extra vinakuoa siku zote vipo, afu vitu ambavyo kipaji unakijua hautumii nguvu, unagusa tu tata kitu kimeteleza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na tutavifanya one time comes, lakini sasa hivi tumefocus kwenye muziki.
Kitu kizuri sana. Sasa mzee wangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Unajua nikiona rasta zako hizo kuna akili inanijia tu yani, unajua sisi vijana sasa hivi bwana wewe Ngoja nifuge zangu rasta nikakae wavuvi kempu kule au niingie zangu Zanzibar. Vipi madili hapo?
Mwanangu kama beach boy fresh tu, yani ma beach boy tunapeana ramani.
Tugie mbinu vijana wengine tuna sasa rasta mimi nilikopo nazo nimetoa kwa sababu sasa kila nikikaa sielewi.
Sasa una rasta mzee wangu.
Au wewe tatizo hebu niangalie vizuri. Tatizo linaweza likawa ni
Lazima ule kodi. Wewe mbona uko fresh? Unataka ule kodi.
kodi wanapendelea nini sasa?
Mzee, taongelea off camera hiyo. Sio tukaharibu vijana bure. Kila mtu tunamuona mtaani ana marasta tu.
Bana, waambie kitu cha mwisho, mashabiki zako wanakupataje? Kazi zako wanazipata wapi? I think uko kwenye digital platform, Audiomack, ma Spotify, ma TikTok. Kwanza upo TikTok?
Nipo TikTok, Abeneko 1.
Challenge unafanya lakini
Za hapa na pale, lakini sijazivalia njuga. This time nitazivalia njuga.
zingatia babu, wenzako ndo wanakotobolea huko TikTok.
Au sio? One love.
Basi embo wasitue mashabiki zako wanakupataje?
Yo, huyu hapa ni Abeneko, chatu mla watu, nyoka wa dhahabu, naongea hapa. Yeah, show love nini kwenye ma social media, tu connect zaidi, tufahamiane zaidi. Mimi nipo kwa Instagram pale unanipata kwa Abeneko underscore, alafu pia YouTube unaipata hivyo hivyo Isaac Abeneko, ukiingia kwenye TikTok Isaac Abeneko 1. Kwa hiyo mwanangu, tuje tu connect, nitumie ma message in DM nini kama umependa nini mziki na kutumia vitu vingine. Audiomack unanipata kwa Abeneko. So niseme kwamba kaeni mkao wa kula na kazi nyingi zinakuja na mambo mazuri mengi yanakuja. So wanasema bam to bam, yani moto to moto.
Mimi nafikiri jamaa mmemuelewa vizuri. Anaitwa Abeneko. Kama ambavyo amekuambia uende kwenye digital platform zake na ameshakupa username zake. So unaweza ukaenda pale alafu ukasupport michongo, kwa sababu Watanzania sisi tunafahamiana kwa kushikana mikono. Sisi ni wakarimu. Kwa hiyo kijana mwenzetu huyu amekuja mjini, sio kwamba ni mpya, mjipange, alishaimba na mamake Zuchu. Sijui umenielewa vizuri. Cha kufanya na wewe unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukiwa tunafahamika kama QTV Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, comment ile kina noma. Sema nini mzee wangu? Embo wage inspiration vijana.
Inspiration. Kama kijana, amini kwamba una uwezo mkubwa na amini kwamba chochote unachokifanya kitafanikiwa. Alafu kwanza mwamini Mwenyezi Mungu, tenga muda wa wewe kupata muda wa kupumzika. Pia tenga muda wa wewe kushiriki mambo mazuri, yani wanaita ku network. Ukutane na watu waliokuzidi uwezo, uweze kujifunza mambo mapya. Kama unapata kipato chako kicontrol vizuri, kama unapata 200 basi make sure hata basi shilingi 1 tu umesave kwa ajili ya baadaye. Na kama unapata 10,000, 100,000, hakikisha una save hata 10,000, itakusaidia sana. Unaifungulia account, unaideposit kule au kwenye simu. Yaani jitahidi kuwa na matumizi mazuri ya pesa ili ikusaidie katika baadaye, na kwa kadri utavyoweza kwenda itakutengenezea credibility na itakufanyia ujiamini wewe mwenyewe binafsi na watu pia wakuamini, na mambo yataanza kubadilika taratibu. Kwa hiyo wewe pambana, lakini kuwa conscious. Kama una uwezo wa kusoma, soma vitabu tofauti tofauti ili ujielimishe, ufahamu mambo mengi na ufahamu ulimwengu unaenda wapi.
Mimi neno. Kwa heri.